You know, after Obinna's show, I told myself, Pretty, you need to do better. You need to love yourself more. You need to learn how to do that. I understand that this thing has been there for since you are a toddler. But girl, you really, really need to change. You really, really need to love yourself, because if you don't, no one will. And then, yeah, I've been receiving hateful comments, body shaming me, calling me ugly. And I was like, okay, fine, no, I beg. It's okay. Because even the people that were body shaming me or call me ugly, they're more ugly than me. I was like, ah, because I won't abuse you. Make I just rest. Yeah, until this week. I think the beginning of this week, yeah, I've been receiving a lot of taggings from this particular video because wanaongea Kikuyu, I didn't.
Hello good people, karibuni sana. Guys, today I'm so sad, I'm so emotional because of this video jana Pretty Vishy alifanya about Pastor Ben kumubody shame. Guys, it's very very sad kuona pastor akiongelelea msichana kama huo. Pretty Vishy, guys, mnajua vizuri that this girl yani amesuffer, watu yani wamembully, watu wamembully for so so long, na pia yeye akakuja kwa social media. Nakumbuka interview ya Obinna na Pretty Vishy akasema kuwa kitu yenye amestruggle nayo sana ni watu kumbody shame, yani watu wamekuwa wakiongelelea mwili yake and she have really really struggled with that mpaka akajipata kwa depression. Pale ndio Oga Obinna alimwambia ajikubali tu vyenye yako, Na ambiange Mungu ni asanti cause vitu zenye ako nazo kuna wengi sana hawana. And guys, kusikia akiongea kwa uchungu akisema Pastor Ben amembody shame, it was such a mi hata nilishindwa aje, nikafikiria maybe hakujua or hakuelewa kitu yenye Pastor Ben alikuwa anasema. But guys, sikizeni Pretty Vishy akisema vyenye amepata video ya Pastor Ben Muthee Kiengei akimbody shame, na after body shaming her, Pretty Vishy ameamua kuwa Sunday ataenda kwa kanisa yake asikie hayo maneno mbele ya pastor. Guys, hata kama unaongelelea mtu, hata kama unapeana example ya mtu, guys, sometimes it's so so sad. Angalia mtu mwenye unaongelelea, is it someone who is strong? Unaongelelea, and even if someone is strong, hakuna kitu mbaya kama kuambia mtu the way she looks, ha? Venye anakaa vibaya. Guys, hata siwezi taja cause guys, it's so painful. Sikizeni Pretty Vishy guys, msikizeni cause huyu pastor hajafanya vizuri, hajafanya vizuri hata kidogo. It's sad.
A lot of taggings from this particular video because wanaongea Kikuyu, I didn't understand. And the comment section was not like open. People are just like, this is not good, the way you're talking, da, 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 it's not okay. So then nikiangalia interview, like the woman beside that person, that bishop, is giggling, is laughing, and I was like, ah, maybe si mbaya. But hey, people decided to tag me more because they were like, maybe she's not sick. And they started to tag me more. So I was like, ah, make I ask my friend what's in this man talk. So I carry myself, carry the video. I don't give them to my friend. I ask him, ah, babes, this man they talk like this. I know you understand, yeah? Yeah, she told me I understand. And I was like, what does he mean? Because he's talking in a Kikuyu language. What does he mean? And she was like, she's body shaming you, talking this and this and this. And I was like, huh? A whole bishop. A whole bishop body shaming me. Because I had my name and I had my ex's name. So I was like, really concerned because I mean. So this pastor goes ahead in that interview and said how ugly and unattractive, fat I am. He goes ahead and calls my ex the same, and I was like, okay. So we are that ugly. Ah, my ex, even you do try, oh, you do try. If you can look at my eyes, Literally, a girl has been emotional for like 2 hours. Because that's how I heal myself and that's how I get back on track. I just cry myself out and I cry myself to sleep sometimes. So that video got me wondering, huyu msee ni bishop, okay? Bishop Ben wa JCM. Bishop Ben wa JCM. Bishop Ben wa JCM. You know what? We will do this because watu wengine wamekuwa wakinitusi and I'm like, ah, these are just normal people. But you are an eye to someone. You are a father. Okay? You're like the eye of God. Okay. So he decided to put everything aside. The fact that you're a bishop, the fact that you have a family, the fact that you have a wife, the fact that you have a whole team of people behind you. You've decided to forget that. So we will do this. I will locate your church this Sunday. Yeah. And I'm coming to your church. Because you know why? I want you to tell me the same exact words. The same exact words. Kwa macho yangu hivi. And I want you to say them while you are standing boldly. Venye tu ulikuwa umekaa hapo chini boldly. I want you to stand boldly at the altar and tell me the same words in front of your members. Because I mean, it's not a bad thing telling me the truth. So I want you to tell me the truth in front of your people. Yeah. So see you this Sunday. And I'm just wondering what do you teach your people? What do you teach your children? How do you see your wife? How do you see women around you? So, because I've decided to be a bigger person here, I don't want to cry in front of a camera again. I'm really, really trying. Yeah. So see you this Sunday. Let's have a good service. Yeah, I hope I will enjoy being in your church and you telling me. And I think I'll film it. Yeah. Yeah. So that I will be putting it, I will be playing it every day and reminding myself, no matter how hard you try, the man of God said that you're ugly, you are fat and unattractive. Yeah. Yeah. And thank you for reminding me. Thank you. May the Lord that you serve and teach your members bless you. Thank you.
Guys, hope mmesikia.
Ti muthaka twĩtĩkĩre.
That was Pretty Vishy talking.
She's not appealing.
Akisema video yenye aliona, na unasikia akisema kuwa hakuelewa, she didn't understand kuwa Pastor Ben alikuwa na mbody shape. Ni venye tu aliona watu wengi sana wamemtag na akatafuta mtu mwenye atamwelezea na Kikuyu. Acheni niwaekee sasa video ya Pastor Ben akiongelelea Pretty Vishy na anaongea na Kikuyu. Anasema kuwa Pretty Vishy alipatana na Steve Simple Boy, alafu yeye akatake advantage ya Simple Boy na mwili yake, kuwa ati ebu angalia, muangalie, kitu ya kwanza ni mnono, kitu ya pili hata si mrembo, Anakaa vibaya, ni sura mbaya. Imagine pasta mzima, pasta mzima. I wonder why JCM iko na drama mingi. Oh my God, guys, it's so sad. Me by the way, yani I don't agree na pastor afanye hivyo kitu kama hiyo, especially kwa mtu kama Pretty Vishy. Guys, this girl have really really struggled. People have really, yani watu wamekuwa wanambully now and then, na saizi sasa huu ni pastor. And acheni niwaambie, huu msichana anakuanga roho safi. Guys, I know mnakumbuka ile time Steve Simple Boy alihit, sijui kama mnakumbuka that time. Pretty Vishy alikuwa anajaribu sana kumuadvise na akae on good path. Alijaribu sana juu chini mpaka kumwambia management inakuibia and akajaribu sana kumguide. Walikuwa wapenzi, they were lovers, walikuwa wapenzi.
Lakini Pritty Vishy akasema kuwa walikuwa wapenzi but hawakuwa wamekulana, hawakuwa wamekulana. Steve Simple Boy alikuwa virgin, but Pritty Vishy akasema yeye hii maneno alikuwa amejua hapo kitambo. Alikuwa ameyajua hapo kitambo, but Steve Simple Boy alikaa tu akiwa wapenzi but hakuwa amefika ile, hawakufika ile kiwango ya kukulana, but walikuwa wapenzi na watu mpaka kwa social media wanajua hivyo. Pritty Vishy na Steve Simple Boy walikuwa wapenzi, na mpaka I remember Pritty Vishy alikuwa na sana sana anamvisit Simple Boy kwa nyumba yake. And guys, ile haikuwa ati kiki. Steve Simple Boy akikuja kuhit, yani walikuwa wapenzi, walikuwa watu wa ukaribu sana. So kuona huu pastor anamuongelelea hivyo, na najua tu alikuwa mtu mzima, cause mimi nakumbuka hizo story zote zikikuja kwa social media, mpaka Simple Boy akihit mi namuona hivi, watu wakimjua, akikuja kujulikana namuona hivi. Sasa alafu Pastor Ben anakuja hapa kumwaibisha. It's sad guys, sikizeni hii video yake. And it's sad. It's sad guys. Yani hata sijui niseme nini. Imagine mtu anakuambia venye unakaa vibaya na hakuna kitu umemfanyia. Anapeana, si hata angetafuta kitu ingine apeane nayo example, hata kama ni ng'ombe ama mbuzi. Instead ya kwenda kupeana nini na mtu ati mtu ni mnono, anakaa sura mbaya. Hata heli angetafuta mbuzi apeane nayo story. Ama achukue apeane story na hao mabibi zake. It's sad. I did not like it. I did not like it hata kidogo. Imagine kama ni wale washirika wake wa JCM wenye wanamtoleanga pesa, si angekuwa nini? Lakini acheni niwaambie watu wangu, let me tell you, hii si ile like ilikuwa ya Dama, ati kuna ati nini Dama amefanya. Hapana, hii ni ukweli. Ye mwenyewe sasa mnamsikia hapo anaongea vizuri. Anaongea vizuri. Guys, yani inauma. Inauma. I don't know why alifanya hivyo. It's sad. It's sad. Yani siwezi taka, yani Acheni guys tuone maoni za watu, cause you know I don't want to talk much cause watu wananiambianga usiongelelee mafuta, si yaongelelei, but lazima tuongelelee ile mambo yenye inafanyika. Pastor Ben, acheni tumtafute hapa. Pastor Ben na Pritty Vishy versus Pritty Vishy. Pretty. Oh my God. Imagine huu msichana watu wamekuwa wakimtroll now and then. Kuna watu hata hawana huruma. Kuna watu hawana huruma hata kidogo, imagine. Yaani haezi nini? Kwani yeye ameumbwa, yeye ni mrembo. Hajui maisha yake, hajui atakufa lini, hajui life yake imefika wapi. Alafu anakuja kuongelesha mtu na maumbile yake. Na huyu msichana amesema kuwa yani hata alikuwa ameheal. Yani ukiona venye the way, umeona venye anaongea, the pain that this girl she is having. Explaining. Aki-explain the pain. Amepitia and how amekuwa akiheal. Guys, hata hiyo interview ya Obinna haijakaa. I think it's like 3 months ago, 2 to 3 months ago, yenye Pritty Vishy alisema kuwa amefight sana. Na Obinna akajaribu kumunini. Saizi alikuwa anaenda kuheal, ndio huyo Pastor Ben. Na anaongea na Kikuyu. Imagine, it's sad. It's so sad. It's so sad. Ndio hii nini? Hebu sikizeni hapa. Mniambie kama hunu.
Simple Boy mena Pritty Vishy. Hĩndĩ ĩyo Steve Simple Boy ena gũkũ kwao kĩbĩra akĩgamba eh. Nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ Pritty Vishy. Mũmwĩtaga
Pritty Vishy.
Ĩĩ.
Ndio manake.
Ĩĩ, tondũ ũyũ rĩ oka akora Steve nĩ aramenyeka nake arenda amenyeke.
Ĩĩ.
Rĩu rĩ nake kũmenyeka gwake rĩ arenda tũmũmenye na kũnora.
Nĩ ma.
Ĩĩ, tondũ ti mũini, ti mũthaka, twĩtĩkĩre.
Unasikia hiyo? Sio mwimbaji na si mrembo.
Lakini anataka ajulikane. Guys, Pretty Vishy hajai sema ati anataka ajulikane juu ya nini. Pretty Vishy alijulikana juu ya Steve Simple Boy. Hiyo ndio kitu yenye alijulikana. Na watu ndio walimchukulia hivyo. Venye alikuwa anakaa na looks zake, watu wakamchukulia hivyo, wakaanza kusema ni Kibaki, sijui nini, anakaa Mr. Ibu, yani vitu kama hizo. Watu ndio walinini hivyo. Sasa wakakuwa wanambul, unaona? But guys, it's so sad. It's so sad. Achani tuone comment section. Na napewa support na wanawake hivyo, kicheko inaudhi. By the way, imagine huo mwanamke anacheka, anacheka sana. Mwingine amesema too bad for a bishop kudharau maumbile ya Mungu. Too bad for a bishop. Hapo bishop umekosea huyo demu. Imagine. Guys, it's so sad. Nikiwa Pretty Vishy na kumua huyu bishop, hii pesa koti ndio kiburi imtoke. Reason I said not to religion. Guys, I'm sorry guys. I'm sorry. Reason I said no to religion. Humanity is everything. Angekuwa nayo angeongea hiyo mafi. Imagine hata kama anaongeanga sana, for sure hii amekosea, amekosea sana. Hujafa hujaubika. Unaweza kuamka kesho ukiwa zaidi ya Pretty Vishy. Same on you pastor. Shame on you pastor. This is very wrong bishop anaongea hivyo kama choo. Hiyo ndio inaitwa profiling. Hujafa hujaubika. We are all fearfully and wonderfully made. Unasikia? Guys. I'm sorry guys. Gos, a whole bishop. Hapa hujafanya poa aki, lakini nimecheka. Amesema hujafanya poa. Hata kama nimecheka hujafanya poa. I can't believe this is Kiengei hapa amekosea hata kama this is wrong. This is so long for a whole bishop. Very very wrong kama bishop. Ha. Kuna mwingine hapo ametuma emoji za heartbroken. Not funny at all. Kichwa maji Pretty Vishy needs a good lawyer. Then bas. Then huyu anaka kusoma Bible. Bishop hapo umefabu ama umeamua tu kutrade throughout. Hii ni madharau. Muthee Kiengei, how do you tell someone daughter she is not appearing? That's wrong, Bishop. This is very wrong coming from a man of God. Huyo mama anacheka nini sasa? Sure, anacheka nini? Mtu mwenye amezaa. Imagine mtoto wako akiaibishwa hivyo, anasema ati vyenye ni mnono na anakaa vibaya. Na by the way, huyu msichana ni kitu amestruggle na amekuja kwa social media akasema I have struggled with it mpaka nikapata depression. Watu wameniattack sana wakisema vyenye mimi ni mnono nakaa vibaya, sura mbaya, hata sina sura. Kazi ya Mungu haina makosa. Hata yeye mwenyewe alisema she's angry. Yeah, cause watu wanamwambianga hivyo. How dare you bishop, una body shame mwanamke. A fan of the two, unknowingly. You just can't have interest if you don't follow. And the woman is laughing when another woman being trolled. Makosa sana. Pretty, take advantage of this. Too bad such words coming from a bishop. Huyu Kiengei hupendwa nini hadi kwa redio huongea vyenye anataka. Mdomo ya huyu mwanaume aki. Pretty Vishy show him. Not funny at all. A fool he is. Oh God. Hauna adabu bishop. How can you Disagree a woman. Guys, acheni niachie hapo. Acheni niwachie hapo, nawapenda. But Bishop have done very, very bad to body shame this girl. She have really struggled. Kama hujawahi struggle na kitu kwa maisha yako, you can't understand. Huyu msichana alisema mpaka alikuwa na depression. You know, depression is not something that is, Si kitu rahisi. It's something that you'll fight for today, tomorrow, and then alafu ile kitu yenye ile time unaenda kuheal unapata tena na ni bishop. Me guys, hata sikuwa nafikiria, like nilisikia hiyo story ya Pretty Vishy, but sikufikiria ni mtu kama Pastor Ben. I couldn't. How body shame mwanamke kama hivyo? It's very, very bad. It's very, very bad. May he, guys, sijui, I don't know what to say, but it's sad. It's sad.